Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim Khamis Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu Kiongozi Jaji Sibangilwa Mwangesi, msimamizi wa maadili yetu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, wakuu wa wilaya, naona baadhi ya sura za wakuu wa wilaya mlioko hapa, lakini pia nimeona marasi wako hapa, natambua uwepo wenu, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu ama mpo, kiacha yule aliyeapishwa, management ya ofisi ya Rais TAMISEMI na viongozi wengine waandamizi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza nami nashukuru kupata fursa hii na nianze na kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa hapa alipotufikisha. Nitazungumza kwa mafungu tofauti. Taanza na wakuu wa mikoa wateule walio hapa leo, lakini nitakwenda kwa mikoa waliohamishwa, waliopo kwenye vituo na wengine kama mnavyofuatilia. Nianze na Mtwara, Mheshimiwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala. Kanali Sawala, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa na hii ni kutokana na kazi nzuri uliyofanya ukiwa mkuu wa wilaya. Tumeona tukupandishe kuwa mkuu wa mkoa, na kwa hivyo uzoefu wa ndani ya Mtwara wewe si mgeni nao, na tunajua utakwenda kutuwakilisha vyema. Lakini nikwambie tu kwamba mkoa wa Mtwara unapakana na jirani zetu wa kimkakati Msumbiji. Hivyo hakikisha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, lakini na kamati ya ujirani mwema iliyoko kule, mnafanya vikao vile mnavyokubaliana ili kuondoa changamoto, hasa changamoto za mpakani, lakini pia kutumia kamati hizo hizo kukuza biashara baina yetu. Kumekuwa na malalamiko kwamba tumeanza kufungua eneo, wamepita, biashara imekuwa. Sasa mkisimamia usalama na biashara ikikua, tuna mengi sisi ya kuuza Mozambiki kuliko Mozambiki kuleta kwetu. Kwa hiyo lazima biashara kule ifunguke. Lakini mkoa wa Mtwara pia ni muhimu kiuchumi kutokana na zao la korosho. Hivyo uende ukasimamie jitihada za serikali kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Mwenzio aliondoka amefanya vizuri, changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini amefanya vizuri. Kwa nenda kasimamie uzalishwaji, uongezwaji wa zao la korosho. Lakini mbali ya uongezwaji wa zao la korosho, usafirishaji wa zao la korosho pia. Tumeamua korosho yote isafirishwe kutoka bandari ya Mtwara. Tumejaribu msimu uliopita na mpaka leo hatujapata lawama kutoka duniani kwamba korosho zilizopelekwa ni chafu. Tunaporuhusu korosho kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, katikati hapo mambo mengi yanafanyika, lakini ikisafirishwa moja kwa moja kule tunakuwa tunapeleka zao zuri lenye sifa. Kwa hiyo kasimamie hilo. Mbali na hayo, serikali imeanzisha kongani ya korosho, viwanda vya kubangua korosho kule Mtwara, tayari tumeanza. Nenda kasimamie, nadhani mkikabidhiana mtaelezana. Kasimamie kongani ile isimame vyema, vijana wetu wa Mtwara wapate kazi kupitia kongani hiyo ya uchambuzi wa korosho. Kwa upande mwingine, mazao ya mbaazi na ufuta, serikali imepata soko zuri la mbaazi na ufuta kule India. Mwaka jana bei ilikuwa nzuri, watu walizalisha vizuri, Na kwa sababu ya bei ya mwaka jana, mwaka huu watu watajituma kuzalisha zaidi. Nenda kasimamie vizuri wakati wa manunuzi ya korosho, ufuta na mbaazi, nenda kasimamie vizuri. Tumeamua mazao haya na yenyewe yaingie ghalani ili kuweza kupandisha bei, pamoja na kwamba tunajua tunaiuzia nchi moja, lakini ile nchi moja ina wanunuzi tofauti ambao lazima washindane, watu wetu wapate bei kubwa. Kwa nenda kasimamie na hilo. Lakini jengine, Mtwara kuna fursa za kiutalii ambao bado hazijatumika. Unaweza kwenda kuwa na timu ya kitaalamu na kuangalia fursa za kitalii zilizoko ndani ya Mtwara, ukaweza kuziibua na zikafanyiwa kazi. Zamani mikoa hii Mtwara na Lindi ilikuwa inaitwa mikoa ya pembezoni, mikoa maskini, lakini mikoa yenye rasilimali nyingi ambazo zikitumika vizuri, hii mikoa ina utajiri mkubwa. Kwa nenda kasimamie. Swala la ulinzi na usalama we mwenyewe unalijua vizuri, CDF yuko hapo, takujulisha yaliyoko Mtwara, takaa jadiliane. Tabora, Chacha Paul Mateko Chacha, tumekutoa kuwa mkuu wa wilaya, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa again, kwa sababu na hapa nataka niseme kwamba TAMISEMI sasa wameanza kufanya assessment, kutathmini utendaji wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi na wengineo. Na kutokana na taarifa zile za tathmini ndipo tunapojua nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Na ndio maana tumefanya mabadiliko haya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hafanyi vizuri kwa yeye mwenyewe alivyo, lakini wakati mwingine ni mazingira yaliyopo kwenye eneo lake. Kwa tathmini zote hizo tunazifanya. Sasa tathmini kwa upande wako Chacha imekuja vizuri na tumeona tukupandishe tukufanye uwe mkuu wa mkoa. Lakini mkoa wa Tabora huna ugeni nao, ulikuwa mkuu wa wilaya kule Kaliua, sasa unakwenda kuongoza mkoa mzima, nenda kasimame vyema. Changamoto zilizoko Tabora, au labda kabla changamoto, Tabora ni wazalishaji wazuri wa mazao mbalimbali ya kilimo. Aliyeondoka aliyasimamia vyema, na kwa sababu hiyo tulipeleka miradi mingi ya kilimo Tabora. Kwa hiyo nenda kasimamie mazao ya tumbaku, mazao ya pamba. Katika mazao ya tumbaku kuna changamoto ya mazingira. Jamaa zangu wale wanakata miti sana kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Serikali imeanza jitihada pamoja na kampuni zinazonunua tumbaku kupeleka teknolojia mpya ya ukaushaji wa tumbaku. Anzia hapo, fuatilia teknolojia isimame na mpunguze kukata miti. Lakini pia zao la pamba kalisimamie, wakulima waweze kunufaika na jasho lao. Zao jingine ambalo mwenzio anayeondoka lilifanyia kazi vizuri ni zao la asali. Tabora ni wazalishaji wa asali wazuri, lakini alilisimamia mpaka kukapatikana kiwanda cha kuchakata asali. Kwa nenda kaongeze uzalishaji na kuweka viwanda vidogo vidogo vya aina hiyo ili wananchi wapate ajira kule Tabora. Nimekuambia tumepeleka miradi ya kilimo. Tabora kuna mradi wa umwagiliaji maji eneo la Inala pale Tabora mjini, ambalo lengo lake ni kutatua changamoto ya ukosefu na upungufu wa chakula au kilimo duni ndani ya mkoa wa Tabora. Kuna mradi mkubwa sana wa irrigation. Nenda kausimamie, hakikisha unatekelezwa ipasavyo. Lakini mbali na hivyo, kama mnavyojua, serikali tumeamua kujitosheleza kwa uzalishaji wa mbegu. Kuna shamba kubwa la kuzalisha mbegu pale Tabora ambalo Wizara ya Kilimo wameanzisha. Nenda lisimamie tupate matokeo tunayo ya kusudia. Kuna vijimigogoro kidogo kidogo kwenye mradi wa Inala. Nenda kavisome na atakaye kukabidhi atakwambia kuna migogoro gani. Kaa kitako, sikiliza pande zote zenye migogoro na migogoro itatuliwe ili mradi ule uweze kufanya kazi na tuboreshe uzalishaji wa mazao yatakayozalishwa pale. Kwa hiyo nenda kafuatilie kwa karibu zaidi na uhakikishe kwamba lile lengo la serikali linafanikiwa. Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo, tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri, unaijua ukiwa chamani, unajua matatizo yaliyoko Songwe, na ni imani yangu kwamba nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri, kwa utakwenda kuisimamia vizuri. Lakini Songwe inatuunganisha na Zambia na kuna Tunduma pale ambao kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea pale Tunduma, and so uhalifu wa kiuchumi mwingi uko pale, ukwepaji kodi, badilishanaji wa fedha visivyo halali, mambo mengi yanatokea pale. Una Deidi wa upande ule mzuri mzuri kidogo, ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa nenda kasaidiane naye, mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikalini. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale. Shinyanga, Anamringi Macha, uzoefu mkubwa ndani ya chama. Shinyanga na penyewe hali iko hivyo. Nimekupeleka wewe, umetulia, umekuwa, ulishapita kama DC maeneo kadhaa, najua Shinyanga utakwenda kuiweza. Nenda kasimame vizuri, uiongoze Shinyanga. Kuna changamoto zake, lakini mimi nitakupa.